Habari ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, kisha kama una subscribe, una like, una share, pia una comment. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni jinsi ya kuweka malengo katika maisha yako. Watu wengi sana wamekuwa wakichanganya jinsi gani ya kuweka malengo. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanakata tamaa, wanashindwa kuyatimiza yale malengo yao. Sababu ambayo inapelekea mpaka wakate tamaa au mpaka washindwe kuweza kuyatimiza hayo malengo yao ni kwa sababu kwamba wanakosea ni jinsi gani wanapanga hayo malengo yao. Kwa hiyo kuna mfumo mzuri ambao unaweza ukautumia kupanga malengo yako na ukajikuta hukati tamaa na ukaweza mwisho wa siku kuyatimiza hayo malengo yako. Kwa watu wengi wanakata tamaa, wanaishia njiani, wanaona kwamba hayo malengo yao hayawezekani au hicho kitu wanachokifanya hakitawezekana kutokea. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana katika dunia hii. Kwa hiyo mimi nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza ukaweka malengo. Malengo yamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna malengo ya muda mrefu na kuna malengo ya muda mfupi. Haya malengo ya muda mrefu yanaweza kawa ya mwaka mmoja au ya miaka miwili au ya miaka mitano au ya miaka saba au ya miaka nane au ya miaka 10 au ya miaka 20 mbele. Katika haya malengo ya muda mrefu naweka kile kitu ambacho natamani labda uje kukimiliki labda baada ya miaka mitano mbele au baada ya mwaka mmoja mbele au baada ya labda miaka 20 mbele. Mfano labda mtu anatamani labda baada ya miaka mitano mbele aweze kufungua kampuni yake. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa, maanake hayo ni malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo ukiweza kuwa na malengo ya muda mrefu inahitajika uwe na malengo ya muda mfupi. Maanake haya malengo ya muda mfupi yanajumuisha kwamba mwaka mmoja, kuanzia mwaka mmoja kushuka chini, maanake wiki moja, wiki mbili, miezi mitano, miezi sita, miezi saba, miezi nane. Kwa ukiweza kuweka haya malengo ya muda mfupi yatakuwezesha kukupa hamasa ya wewe kuendelea kufanya kazi kwa bidii au kuendelea kujituma ili uweze kuyafikia hayo malengo yako ya muda mrefu. Mfano labda mtu anasema natamani mwakani nijenge nyumba. Kwa hiyo hilo manake ni lengo la muda mrefu, manake mwakani. Kwa hiyo itambidi awe na malengo ya muda mfupi. Manake atasema kwamba nitawezeje sasa kuweza kuijenga hiyo nyumba. Mfano labda nahitaji labda nifungue biashara au labda nahitaji nianze kuwekeza, labda kila mwezi niwe nawekeza labda shilingi 20,000 kila mwezi niwe nawekeza shilingi 20,000 kila mwezi niwe nawekeza shilingi 20,000. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni malengo ya muda mfupi, manake lengo kuu ambalo anahitaji alifikie ni kujenga nyumba, lakini lengo la muda mfupi ni kila mwezi anatakiwa aweke shilingi ngapi? 20,000. Kwa hiyo pindi ambapo utakuwa unaona mwezi umeweka shilingi 20,000, tena mwezi ujao unaweka 20,000, maana hiyo itakupa hamasa ya kuona kwamba wewe unaweza kulifikia hilo lengo lako kuu ambalo umeliweka la kuja kujenga labda nyumba au labda la kuja kununua labda gari au labda kuja kufungua labda kampuni. Kwa hiyo pindi ambapo unayatimiza hayo malengo ya muda mfupi yanakupa hamasa ya wewe ya kuamini kwamba unaweza kulitimiza hilo lengo lako kubwa. Kwa kitu cha msingi ndugu yangu ambacho ningependa ukitambue kwamba unapoweka malengo, weka malengo ya muda mrefu na ya malengo ya muda mfupi. Kwa pindi ambapo unatimiza lile lengo labda ya muda mfupi, kumbuka kujipongeza. Mfano labda ulipanga labda kila mwezi wewe unaweka shilingi 20,000, ukiweka shilingi 20,000 jipongeze. Jinunulie hata soda, jipongeze kwa kitu chochote kile. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu itaweza kukupa hamasa ya wewe kuendelea kupambana zaidi ili uweze kulitimiza hilo lengo lako kubwa au ili uweze kutimiza hayo malengo yako ya muda mrefu. Kwa pindi ambapo unaweka malengo ya muda mfupi, pindi ambapo utayatimiza, kumbuka kujipongeza, maana unapojipongeza vile unazidi kujipa hamasa ya wewe kuendelea kufanya hicho kitu au ya kuendelea kupambana zaidi ili uweze kuyatimiza hayo malengo yako ya muda mrefu. Kwa hiyo huo ndo mfumo mzuri wa kuweka malengo. Watu wengi sana walikuwa wanashindwa kuyatimiza malengo yao ni kwa sababu gani? Wanakosea ni jinsi gani ya kuweza kuweka malengo. Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa nimeupload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Tafadhali usisahau kushare video hii na kwa mwenzako. Asante sana. You can do it, you can change it. Unaweza kukifanya hicho kitu ndugu yangu, na unaweza kukibadilisha hicho kitu katika maisha yako.